When they jealous me, I know levels done change, so they select me.
The Interview.
Tumevuta pumzi mpaka muda huu wa 2:40. Ehe, tayari zimekatika. Tuko hapa bado na Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya, tupo naye hapa kwenye The Interview. Mambo ni mazuri kweli kweli. Ujumbe wako upitishie 0683 802966, tutausoma hapa hapa kupitia Super Breakfast mpaka 3 kamili za asubuhi, si ndio eh? Haya, na we kama una Simba sitakuruhusu kupitia 0653231352. Mheshimiwa Abdallah, karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Bila kupoteza muda, Mwanga wanasemaje?
Mwanga nimeacha salama na naamini wanaendelea salama, na kila siku asubuhi napata taarifa kuhusiana na hali ya wilaya. Kwa hiyo wilaya iko shwari, hata leo wameamka salama.
Wameamka salama. Tukianza na lile la Mwananchi la kwanza la namna ya udhibiti wa hiyo mihadarati na kwa maana ya matumizi ya mirungi na matumizi ya pombe kali gongo, amesema naathiri sana vijana wa Mwanga kwa kiasi chake. Nyinyi kama serikali ya wilaya mmechukua hatua gani?
Hatuwezi kusema kwamba inaathiri sana eti vijana wa Mwanga. Kila sehemu kuna hizo changamoto zipo. Hasa watoto vijana walevi nini, hasa mambo ya gongo na nini, lakini kwa ujumla wake tukija kuzungumza kuhusiana na wilaya ya Mwanga, unajua sisi tunapakana na nchi jirani Kenya. Kenya kuhusiana na mihadarati hiyo hasa mirungi, kwao kule ni halali na inapatikana kwa wingi. Kwa hiyo kuna yale, kwa sababu mkiwa kwenye mpaka kuna magendo, yani kwa namna moja ama nyingine, kupitia njia hizo za magendo, mirungi kwa namna moja ama nyingine huwa inaingizwa kwa njia hizo za panya. Lakini swala la udhibiti ni kuhakikishia tu kabisa kwamba udhibiti ni mkubwa, kupitia kamati ya usalama ambayo tulikaa tukaweka mikakati na hata maelekezo pia ya mkuu wetu wa mkoa wanatambua kwamba maeneo yetu kwamba masuala ya magendo lakini pia masuala ya mihadarati ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tumeweka mikakati na operations za mara kwa mara, na hivi ninavyokuambia kila siku, yani kila siku kwenye taarifa ambazo zinakuja uonekane kwamba kazi huwezi kulimaliza kusema limeisha, ndakuwa mnafiki kusema kwamba hili tatizo limeisha wala halipo. Tatizo lipo, lakini tunalipunguza kwa kiasi kikubwa katika kuweka mikakati ya kuweza kupambana nalo. Na katika taarifa za polisi kila siku ambazo nazipokea asubuhi, yani lazima utakuta kwamba watu wangapi wamekamatwa, watu wangapi wangapi wamekamatwa, na kiasi hiki, na wengi wanaenda mahakamani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo naamini kabisa kwamba hii kasi itaweza kupungua. Lakini kitu kingine ambacho tulisema, wamesema vijana kuweza kuokolewa. Kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano pale Mwanga kuna eneo linaloitwa Reli Juu. Of course eneo kuna changamoto kubwa. Kwa kuna vijana ulevi, yani mihadarati, yani hata hapo ukija kama hapa Manzese wapi, kuna baadhi ya maeneo uwanja wa Fisi kule, ukienda iko ni tofauti kabisa na hata Manzese ile huko sehemu nyingine. Sana pale kuna hilo eneo. Kwa hiyo tuliweka mikakati kule sasa hivi kila wakati doria na nini. Ilikuwa asubuhi saa 2 baa zimeshafunguliwa, watu vijana wamelewa, hawafanyi shughuli yoyote. Sasa katika hili tumefanya kazi kubwa na mpaka sasa kwamba tunasema kama kuna baa zipo saa 9:30 ule mara baada ya ule muda wa kazi baa ziweze kufunguliwa, ama sijui uuzaji wa pombe uweze kuendelea. Lakini ukija kuangalia pia kuna vijana, kuna centers ambazo wameweka mapula kuanzia asubuhi. Vijana wapo tu, unakuta watu wanacheza mapula, wanacheza. Tuweka utaratibu kwa na mimi nilishasema kwamba nikikuta hapa mimi nasomba vile vitu, kama ile magololi ya kuchezea nachukua na ule mti naweka tu ofisini kwangu, ninazo kibao pale. Kwa hiyo kwa kufanya wanaelewa kwamba ni kwa sababu wana leseni na nini ya kufanya hivyo, ni mara baada ya ule muda wa kazi na labda weekend vitu viweze kufanyika.
Muda wa kazi wa kawaida.
Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema kwamba swala hilo tunalitambua na tumewekea mikakati, tunapambana nalo.
DC,
Sawa sawa.
DC, umesema hilo swala unalitambua la kuwepo kwa biashara hiyo ya mihadarati katika eneo hilo. Je, unafahamu kwamba kuna baadhi ya wasafirishaji ambao wanahusika na biashara hii ambao ni kama vile wanakingiwa kifua na jeshi?
Unajua uwezi kuzungumza hayo bila kuwa na ushahidi. Sasa kama kuna mtu ana ushahidi fulani, unaweza kutuambia tu kwamba fulani
Kuna msikilizaji hapa anakataja mhusika mmoja.
wala unajua nayo ni kosa kuweza kumtaja mtu wakati pia hujathibitisha, si ndio? Hizo tuhuma unaweza kumtuhumu tu na fulani, unamtaja tu fulani, na labda hata mtangazaji hapa alitaweza kidogo kuweza kutaja naye, kwa sababu mwisho wa siku huyo mtu anaweza akaja akakushtaki, akaja kwamba umenitaja, umenidhalilisha, nipe ushahidi.
Kwamba hiki kitu kimeweza kufanyika. Kwa hiyo cha msingi tuseme tu kwamba ili uweze kusema jambo lazima uwe na utafiti. Na sasa sisi kama tunakuja kusema hayo ni maoni ya msikilizaji, si ndio? Na wanasema no research no right to speak.
Yes.
Kwa hiyo kama hujafanya utafiti, njoo na tafiti kusema kwenye wilaya Mwanga kuna watu fulani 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 wana 1 2 3 juzi walifanya hivi.
Lakini huyu ni mkazi wa Mwanga.
Si tatizo kwa mkazi. Mimi naweza nikaamua wewe nikakusema wewe leo unabeba mihadarati wewe.
Afu au nini kweli?
Au unabeba unauza madawa ya kulevya.
Na kaahidi kukupa ushirikiano endapo utataka.
Huo ushirikiano
Sasa huo ushirikiano ndio unautaka. Sasa huo hilo hapo umezungumza sasa, ndio tumeenda sasa kwenye way forward, nini cha kuweza kufanya. Kwa hiyo hicho kitu ndio kama ana ushahidi atulete tujue sisi tushughulike vipi na wewe.
Kama ana ushahidi, Mnaanzia hapo, mnaanzia wapi?
Ndio.
Miongoni mwa changamoto kubwa sasa hivi ni kukithiri kwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji. Baadhi ya maeneo wananyanyaswa zaidi wanaume, baadhi ya maeneo wananyanyaswa zaidi wanawake na watoto. Kwa Mwanga ikoje, takwimu zinasemaje na kwa namna gani mnadhibiti? Kwanza wanaonewa kundi gani zaidi?
Kule uweze kusema kwa sababu inategemea na matukio.
Kuna wanaume wanapigwa Mwanga.
Tunapotaka kujua.
Sijawahi kupata ripoti.
Tumezisikia hizo.
Sikiliza bwana, sijawahi kupata ripoti wanaume kuja kulalamika ofisini kwangu kwamba bana tunapigwa na nini. Watu unajua wanaume ndio wanapigwa. Hata wewe sijabu unapigwa na kama umeoa au una mchumba na nini, unanyamaza hausemi.
Kupigwa anapigwa.
Wewe nitakutoa humu.
Sasa unajua shida kubwa ni kwamba kuna watu hawasemi. Hayo mambo hauwezi kusema hayapo. Yapo. Sasa unasemaje yapo kwa yule mtu anayejitokeza na anasema? Sawa, na huwezi kujua kama hamna mtu ambaye anaweza akasema. Lakini changamoto kubwa ipo masuala, kuna hapa katikati yaliripotiwa masuala ya ubakaji. Lakini kuna kipindi fulani wakati mimi nimefika Mwanga kulikuwa kuna shida kubwa ya mauaji.
Yes.
Ilikuwa inatokea sana. Mimi nimefika tu ile siku ile ya kwa nimeripoti kazini, kesho yake mtoto alichinjwa pale. Lakini bahati nzuri sana tulifanya kazi kubwa tukakamata wale watu wote ambao walihusika. Baadaye ukaja kukuta kwamba jirani kuna kijana alienda akamchinja, yani mfano mama alikuwa anaishi peke yake, mfanya biashara, alikuwa anaishi na kijana wa kazi. Huyo kijana akaenda usiku, unajua mwanamama tena alikuwa ni mtu mzima kidogo, kamkaba nini, kamchinja, alimchinja chinja vibaya sana. Kipindi kile kile cha mwanzo mwanzo hapo mimi naingia nikasema haya mambo yanakwenda namna gani?
Tayari.
Lakini baadaye tena kuna taarifa tena mtu alikuwa ameachana na mke wake. Baadaye sasa katika ule ugomvi kiasi turudiane, turudiane, turudiane. Siku moja akaaga watoto wake, akasema akatoka akaenda kwa huyo mwanamke alikokuwa anakaa. Akaenda naye akamchinjia. Lakini baada ya hayo matukio, kusema kweli kuna matukio ambayo unasema ya ujumla ambayo kuweza kuzuia uhalifu na kuweza kufanya nini. Lakini kuna hayo mambo mengine ya uwezi kuweka polisi kwenye kila nyumba ndani. Wewe uko na familia yako, ukiamua kufanya unachoweza kufanya, unafanya huko. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema sasa jeshi la polisi limeshindwa kudhibiti watu wamefanya namna hii. Lakini mwisho wa siku wale watu wanaofanya matukio tunawakamata. Ila kikubwa zaidi masuala hayo sasa hivi yamepungua sana, masuala ya mauaji. Lakini hapa katikati ilitokea tu watu sijui misongo na nini, matukio kama manne hivi yalitokea, yani mfululizo watu kwa wanajiua. Naona hayo yalipotea, lakini hayo mambo unakuja kukuta kwamba ni nini, unakuta mwingine labda alikuwa kwa sababu ya ulevi au stress tu imeenda hivyo. Lakini pia hapo katikati kulitokea matukio ambayo masuala ya ubakaji. Na sasa hivi ukija kuangalia takwimu na hata naamini kabisa taarifa, kwa sababu ni chombo cha habari unapata taarifa nyingi. Matukio haya karibu nchi nzima sasa hivi imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Kweli.
Lakini na sisi tulishaweka mikakati pamoja, tuna chuo cha ustawi wa jamii pale pale Mwanga ambacho ni campus ya hii chuo ambacho kiko hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kushirikiana nao wale na wale wadau wengine, kuna hawa ma paralegals na nini, tulikutana kufanya mikakati hasa ya kuzuia ukatili au kupambana na ukatili wa kijinsia.
Basi sasa twende kwenye mikopo. Mikopo vijana wanapata kweli kule au ndo wanagawana wanaofahamiana huko? Na wakuu wa wilaya, watu ambao mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais, mikopo ile inatoka kwa ridhaa yake na nyie ndio wasimamizi wa fedha hizo. Watu wanapeana fedha kwa kujuana. Kwa kiasi gani Mwanga mnafanikiwa kulidhibiti ili fedha ziende kwa wahusika?
Kwanza, moja kati ya vitu ambavyo vilituweka vizuri ni mikopo.
Na nirejee kwenye swali ambalo aliuliza Enka hapo kwamba kwenye kwa wenzetu, kwa mfano umeona Temeke wanakuambia tumetoa bilioni ngapi ile.
Milioni 4.
Sasa sisi huwezi kulinganisha kwa mfano na sisi. Sisi ukija kuambia unaambia tumetoa labda milioni 149, milioni ngapi, kutokana na hali ilivyo.
Kweli.
Zetu Temeke ni manispaa. Sawa? Kwa hiyo unakuja kukuta hata makusanyoni makubwa ukiweka kwenye ile 10% wanapata ndio hiyo kwenye mabilioni 4 na ngapi. Lakini na sisi ukienda kwenye mapato ambayo tunapata ukiweka kwenye ile asilimia, kwa sababu tunatoa kila baada ya miezi mitatu. Unaona tu tunaenda, unaweza kutoa kwa baada ya miezi mitatu kila kota unaweza kutoa milioni 100. Kwa mfano mara ya mwisho tumetoa milioni 149. Na sisi nitembee humo kwa sababu nilisikia swali ambalo liliulizwa.
Ile ndio nilikuwa nataka kuuliza hapa tena.
Sawa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye swala la marejesho imekuwa ni changamoto of course. Sasa katika zile changamoto ambazo zipo, unakuja kuta watu wanakopa hawarejeshi. Lakini kuna vikundi ambavyo vinarejesha. Vile vinavyorejesha sisi tuna encourage kwamba ukirejesha tunakopesha tena. Sasa hasa ukirejesha kwa wakati. Sasa kuna vikundi ambavyo vinakopa, vinafanya shughuli zao na mwisho wa siku zinarejesha kwa wakati. Sasa tulivi encourage kwamba wale wanaorejesha kwa wakati mbali na kusort vikundi vingine, lakini hawa na wenyewe tuwape mikopo. Kwa vijana wengi wa Mwanga wanapata mikopo, na hii inathibitishwa kauli hii inathibitishwa na matokeo yale ambayo yalikuja. Wilaya Mwanga tulishika nafasi ya 4 kitaifa kati ya wilaya 184.
Ambao zimefanya vizuri kwenye upande.
Tulikuwa ndio tulishika nafasi ya 4.
Okay.
Ushindi mwingi.
Sawa, katika halmashauri.
Jambo jema, jambo. Hongereni.
Sawa, tulikuwa 4 ukiacha manispaa, na wenyewe wao wana kundi lao. Hawa si manispaa kwa mfano kama majiji si nini, na wenyewe wana kundi lao. Lakini kwenye kundi letu sisi tulikuwa kati ya halmashauri 184 tulikuwa 4.
Nyie wanne.
Kwa hiyo tulipiga halmashauri 180. Kwa hiyo na hiyo inategemea kwamba namna ambavyo mnavyoweza mapato mnavyokusanya na mnavyoweza kuyatumia.
Asante.
Lakini vigezo vingine ambavyo vilitumika ni katika kuangalia ile asilimia 10%. Je, mnaitumiaje?
10% namna ilivyotumia.
Je, mnatoa mikopo? Je, urejeshaji ukoje? Na je, mnapokusanya inaenda mnaigawanya? Kwa hiyo ni moja kati, sio tu kusema tu kwamba iko hivyo, hiyo ni taratibu na ni kisheria na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana kwamba unaona kwamba kila mtu anawajibika kuweza kutoa mikopo kwa vijana.
Sawa, dakika ya 53 hilo itakuwa swali la mwisho, na Mheshimiwa DC utamaliza kwa kutupa brief ya wanamwanga watarajie nini sasa kadri ambavyo tunaendelea.
DC.
Hilo litakuwa la mwisho zaidi. La kwako?
DC, kuna msikilizaji hapa mmoja wapo ametuma ujumbe hapa anasema fedha hizi za halmashauri huwa zinakuwa na mlolongo mrefu kiasi kwamba wanafuatilia mpaka wanakata tamaa. Unadhani hili na ukweli wowote, na kama kuna ukweli unadhani changamoto iko wapi?
Inawezekana kuna ukweli kwa sababu kuna vikundi vingi vinaomba lakini havipati.
Havipati.
Na havipati kwa sababu tu ya kutokidhi vigezo. Mnaambiwa kabisa uwezi jikusanyeni, sawa, aidha vikundi vya watu watano watano, sawa, msajili kikundi chenu ili upate mkopo, kuna masharti. Sawa, 1 2 3. Wewe unapokuja hapa ili uingie EastAfricaRadio unatakiwa uwe na nini? 1 2 3, sio? Sasa una hizo sifa, utaingia. Wewe umeingia hapa kwa sifa ambazo ulikuwa nazo. Sasa kama usingekuwa na hizo sifa ambazo ulikuwa nazo ungeingia East Africa? Hakuna. Sasa cha msingi kwamba nasisitiza sio tu kwa wakazi wa Mwanga au vijana wa Mwanga, lakini kwa vijana wote kwenye wilaya zote kuhakikisha kwamba waende pale halmashauri, idara ya maendeleo ya jamii, waelezwe nini wanatakiwa kukifanya. Pate hayo maelekezo. Ukipata maelekezo moja kwa moja utaambiwa kabisa msajili kikundi, sawa, kikundi chenu na labda shughuli ambayo mnaifanya, andikeni mradi ambao unataka kufanya uonekane, kwa sababu kuna watu unapewa mkopo wanagawana wanapotea. Si ndio?
Kweli?
Wanapewa mkopo wanapotea. Kuna watu wameenda wamekopewa pikipiki, kila mmoja akaja Dar es Salaam na pikipiki yake. Hawapo. Unaona? Sasa katika hali hii ukikosa sifa huwezi kupewa, huwezi kupata mkopo. Kwa sababu hizo pesa hazijaja kwa ajili ya kugawa tu watu wakapotea.
Sawa sawa.
Sio?
Lazima uwe na sifa.
Urejeshe na watu wengine waweze kupata.
Haya, wanamwanga sasa wanakusikiliza muda huu.
Wanamwanga, mimi kwanza na washukuru sana kwa ushirikiano ambao wamenipa.
Kwenye ile awamu ile ya kwanza tangu nilipata uteuzi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais ameniamini kwa mara nyingine tena na nimebaki Mwanga. Na kikubwa zaidi ni ule ushirikiano ambao na ile mikakati yetu ambayo tumekuwa nayo. Unajua wakati tulipoingia pale Mwanga tuliweka vipaumbele vyetu. Mimi ni mbunge alikuwa ni mgeni, DC mimi nilikuwa mgeni, mkurugenzi alikuwa ni mgeni. Kwa hiyo tukasema ili tuweze kwenda mbele tufanye nini? Kwa hiyo kuna vipaumbele ambavyo tuliweka. Ya kwanza ilikuwa ni hospitali ambayo sasa hivi ujenzi wake unaendelea, hospitali ya wilaya. Tulikuwa hatuna, ilikuwa unatembea karibu kilomita 22 kupanda mlimani ili kwenda kupata huduma ya hospitali ya wilaya. Lakini hospitali sasa iko pale center mjini kubwa, na sasa hivi tunafanya finishing.
Center, okay.
Cha pili ilikuwa ni barabara ya bypass. Ukipita pale Mwanga unaenda Moshi, unapita Mwanga unaona barabara imepita tu kule juu. Lakini sasa hivi ile imefanya mji unaonekana tu pale kamji fulani kadogo. Lakini kuna barabara inaingia gereza la Kiruru pale inapita mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya inaenda kutokea Kisangiro. Hiyo barabara tayari kuna bilioni 4 ambazo serikali imetoa na ujenzi umeshaanza unaendelea.
Imetoka. Sawa sawa.
Kwa hiyo na kule kule tunatarajia kuweza kuwa na stendi kubwa upande ule ule. Kwa hiyo haya yote yatafanya mji uweze kufunguka. Lakini kikubwa zaidi tu Tanzania nzima watu waliambiwa kwenye kila wilaya kwamba inatakiwa kujenga chuo cha VETA ili kuweza kuangalia vijana ajira na nini, ili uweze kumwezesha kijana lazima umpe ujuzi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuliambiwa vijana hawa tuweze kutafuta, tutafute maeneo, uwe na eneo ekari 50, serikali inatoa pesa. Sisi tulikuwa tutafuta eneo tukalitenga, na alhamdulillah tumepata hati na tayari hati tunayo na tayari fedha zimeshatengwa. Ujenzi wa hospitali wa VETA kwenye wilaya ya Mwanga mchakato unaendelea.
Waveta.
Kwa hiyo wakati wote unaweza ukaanza.
Asante sana.
Lakini pia tulipata shilingi tulipata bilioni 1 kwa ajili halmashauri ilikuwa haina ofisi. Yaani wote wako kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya pale, kwenye ofisi yangu pale na ghorofa 3 pale. Kwa hiyo ghorofa mbili kule.
Tayari.
Sawa. Unakaa gorofani.
Na mimi niko chini, nimewachia halmashauri wakae juu huko.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo halmashauri walikuwa hawana kabisa jengo la utawala. Kwa hiyo pata shilingi bilioni 1, ujenzi unaendelea.
Okay.
Mkurugenzi pia nyumba yake naye kapewa pesa, ujenzi nao unaendelea. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaweza kusema, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha nyingi na haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru.
Asante sana. Asante kwa kupita Super Breakfast, Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya. Hapa ni nyumbani, najua ulikuwa unapita pita pia, utapita sehemu nyingine.
Asante sana.
Karibu sana wakati mwingine.
Nashukuru sana. Sana. Sawa, sio ni pamisi tu, yani napamisi.
Haya, ilikuwa ni kampani ya tangu 11 alfajiri mpaka time hizi hapa. Ukicheck time hapo ni saa kama kasoro dakika.